Ambia awali. Sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na habari la gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema JPM awashukia polisi, TAKUKURU mahakama. Habari nyingine chini hapa inasema Makonda ataja wasanii vinara wa unga. Unga uno tajwa hapa ni dawa za kulevya. Wamo Wema Sepetu, Mr Blue, TID, Chidi Benz na askari 9. Ukurasa wa 3 ndio una habari kamili kuhusiana na habari hiyo. Sauti ya Jamii Jambo Leo lenyewe linaandika JPM atema cheche sheria, ashangaa mwanasheria mkuu DPP kuvutana, aitaka mahakama kusimamia kesi kwa weledi. Haya, amwaga mboga mbele ya Magufuli. Na niliyopata gazeti hilo, pata nakala hiyo. Makonda ataja polisi wasanii wa mihadarati. Uhuru ukweli daima linaandika wauza unga hawa hapa. Makonda huyu kawataja, aweka hadharani majina ya wauza unga watano wanaswa. Yumo Petit Man, RPC Kinondoni, askari 16 kusakwa popote. Yumo Wema, TID, Mr Blue, Chidi Benz, hao wabanwa. Haya, habari nyingine lakini na yenyewe ni kubwa kabisa, majaji mahakimu jisafisheni, ni kauli yake JPM. Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, linasema watendaji simamieni majukumu, wanaofanya kazi kwa mazoea ataka wabadilike. Ni Dr. Shein huyo, asema serikali iko vizuri, ahadi kutekelezwa 100%. JPM azindua mwaka mpya wa mahakama, mjane azua kitahanani mbele ya Magufuli. Zanzibar Leo bwana lina namna ya Kiswahili chake anachoandika, mjane azua kitahanani mbele ya Magufuli. Haya, Majira ya gazeti huru lake la siku lenyewe linaandika Makonda autaja mtandao wa uuzaji dawa za kulevya, awataja polisi wanaodaiwa kuwalinda akiwemo RPC, wasanii TID, Mr Blue, Recho, Wema, Chidi Benz watakiwa polisi leo. Aya, Kafu na wenyewe waibua siri uvamizi wa polisi kumradhi, Kafu waibua siri uvamizi wa ofisi, wamuonya Mbowe, Mtatiro, Mketo wa mtuhumu Maalim Seif. Fikra ya Kinifu Mtanzania linaandika Makonda ajitoa mhanga dawa za kulevya, Wema, TID, Chidi Benz waitwa kuhojiwa polisi, awataja askari 9, aagiza watiwe mbaroni. Na hapa kuna habari picha za watuhumiwa hapo, kuna Wema Sepetu, kuna Chidi Benz, kuna TID, afu yuko Petit Man, yuko Christopher Puime, ni Fuime huyu RPC huyo, afu kuna binti mwingine hapa aitwa Recho. Baya, madudu mazito yafichuliwa idara ya mahakama. Lakini kuna habari hapa imetoa majibu yalikuwa yanaulizwa hivi karibuni. Jenerali Mabeyo sasa ndio mkuu mpya wa majeshi, anachukua nafasi inayoachwa na Jenerali Davis Mwamunyange ambaye amestaafu kazi Januari 31 mwaka huu. Daily News linaandika Magufuli awashia moto mahakama kwa kuchelewesha kesi za ukwepaji kodi zikijumuisha shilingi trilioni 7.5. Aidha, ameelezea wasiwasi wake juu ya tofauti zilizopo ama mivutano iliyopo kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu na mkurugenzi wa mashtaka DPP na kuzitaka kuweka kando tofauti zao. Pichani hapo mwanamama huyu aliyezua kitahanani jana. Pichani anaonekana Rais John Magufuli akimsikiliza kwa umakini kabisa mkazi wa Tanga Soba Mohamed aliyejitokeza na kumweleza kero anazopata katika mahakama kuhusiana na mirathi ya marehemu mume wake. Habari inayoambatana na habari hiyo ya huyo mama aliyozua kitahanani iko hapa chini, ina maandishi meusi, inaandika kwamba mwanamke jasiri shupavu hatimaye jana Amekutana na huruma ya Rais John Magufuli aliyeagiza mamlaka husika kuingilia kati suala lake na kuwachukulia hatua wale wote wanaotuhumiwa kula njama dhidi ya mwanamama huyo. Haya, mwanamama jana amerejea kwa kweli. Gazeti linaandika amerejea jana nyumbani kwa kweli, sivyo kama alivyofika na kumwona Dr. Magufuli. Michezo lenyewe linaandika Yanga inashuka dimbani leo ikilenga kupanua pengo la uongozi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Habari nyingine inasema chama cha mchezo wa kuogelea chapata kocha mpya. Haya, timu nne za shika hatamu katika ligi mbili tofauti za mchezo wa cricket zinazoendelea jijini Dar es Salaam. Mtz ni Mtanzania. Brands aishika Yanga pabaya, kupigwa faini tena au kupokwa point. Haya, Wastara anakuambia kifo cha Sajuki bado kinaniumiza. Pole mama, Mwenyezi Mungu akupe wepesi. Haya, kibonzo hiki kinasema jamaa wanaongea hapa. Jamaa anamuuliza mwenzake, hivi wewe asubuhi hii unataka twende baa? Anamuuliza mwenzake, anajibu ndio. Jamaa anaendelea, huu ni muda wa kujenga taifa. Jamaa anamjibu, kwani mimi fundi wa ujenzi? Haya, Majira, FIFA yaibana Yanga kuivaa Stand United leo. FIFA sio FIFA inaivaa Stand United, yani ni Yanga ndio inaivaa Stand United. Haya, Wema Sepetu yamemkuta, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Atajwa kutumia unga, atakiwa polisi leo. TID, Chidi Benzi na Recho nao waitwa. Zanzibar Leo, Cheche Mamelodi wapo vizuri. Cheche ni kocha timu ya Azam, sio kwa Cheche ukafikiri Cheche ni zile za moto. Unaitwa Idi Cheche. Haya, Mourinho anasema nafanyiwa vibaya England. Uhuru linaandika Simba ya timua wanachama Misri hiyo final AFCON. Barcelona yaitungua Atletico de Madrid. Haya, Jambo Leo. Jambo Leo lenyewe linaandika FIFA yaitaka Yanga imlipe Brands milioni 242. Haya, bodi Simba Sports Club yaanza mchakato kumpa timu Mo. Tuko kuna kibonzo hapa kipisi na yeye mwenyewe. Wana jamaa mwenzake anamuuliza, tuko timu moja, kwa nini unipaji pasi? Kipisi anajibu, pasi ya mkaa ama ya umeme? Haya, Habari Leo, Yanga stand ni kisasi. Haya, yatakiwa ni Yanga yo. Yanga stand ni kisasi. Wakati Yanga inacheza na stand, lakini inatakiwa kumlipa kocha Brands. Haya, twende magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Tunaanza na gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa linaandika Yanga haitaki mazoea aise, yaigeuzia kibao Simba kweupe. Stendi kukutana na kikosi kipya. Antoine Griezmann akubali kutua Man United kwa paundi milioni 85. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hili, final AFCON 2017 Cameroon kulipa kipigo cha 2008 kwa Misri. Haya, Ibrahimovic atatimka Man United, viroba vya mponza Roberto Firmino, huyu ni mchezaji wa Liverpool. Haya, Mwagi tena anasemaje? Mwamuzi anampa jamaa kadi nyekundu. Yaani huyu jamaa aliyepewa kadi nyekundu kwa kweli, yani shepu yake unamkumbuka Lodilofa? Kama unamkumbuka Lodilofa. Haya, kijamaa ana shape yani sijui nikueleze je mtazamaji wa Channel 10. Haya, mwamuzi anamwambia huwezi kutembea kwa miguu wakati umevaa tai. Huo ni ukiukwaji wa sheria za soka. Jamani, jamaa anajibu, halafu wazima ndio wapelekwa Mirembe. Yaani maana yake jamaa, yani jamaa ni kichaa, ni mwehu, ni mwenda wazimu. Ehe. Tumalizie na Championi. Championi linaandika Makonda awataja Wema TID kitanzini kwa unga kufika polisi leo, Petit Man atiwa ndani. Haya, wanaonekana hapa Blue, anaonekana Nyandu, anaonekana TID, anaonekana Babu, wanatuhumiwa wao kwa kuhusika na biashara ya unga.